Mpaka kichwa kinauma sasa. Wateja wamekata kwa muda na sisi tumefundishwa kuwa bize. Tumefundishwa kuwa bize. Sasa nafikiri huu muda wateja wamekata, nitoe elimu fulani ka, hebu jua namna ya kuchoma vizuri, jua namna ya kushika vizuri waya mkononi. Jua namna ya kushika waya vizuri mkononi na soda waya, namna ya kuzipanga vizuri mkononi ili ikupe urahisi wa kuchoma vizuri. Kwanza nitaanza na waya. Waya vidole vyako ni hivi, vidole vyako ni hivi, 1, 2, 3, 4, 5. Katikati kuna 1, 2, 3, kuna nafasi tatu. Sasa unafanya hivi, hebu anzia huku kidole cha kwanza, cha pili, humu katikati humu ndo unashikia risasi, ndo inakaa waya, ndo inakaa waya. Unaona vidole vitatu vya mwanzo vya chini huku, kitoka cha kwanza cha pili humu katikati ndo waya inakaa. Basi kisha kaa waya, unaweza ukakata kiasi na kuelekeza kuchoma kwa ubora, ambako hata mimi huwa nachoma vitu vingi, kila mtu anatikisa kichwa kwamba we unachomaje wewe, mbona unachoma tofauti na mafundi wengine? Kwa hiyo unakatengeneza vizuri tu mahali, unakatengeneza vizuri afu unachubua kafupi kweli, kafupi kiasi, kafupi tu kamechubuliwa namna fulani, fupi tu, fupi mahali fulani, kadogo kweli, kadogo, unachubua kadogo kweli, kadogo kadogo kweli, unachubua kadogo kweli. Kwa hiyo unakaweka kwenye vile vidole vyetu moja mbili humu katikati, alafu soda waya ambayo kwa Kiswahili tunaita risasi inashikwa kwenye hivi vilivyobaki hivi, inashikwa hivi, inashikwa hivi, inashikwa hivi. Kwa hiyo utakapotaka kuchoma unachukua gani yako, gani au bunduki kwa Kiswahili inaitwa gani. Kwa hiyo vile vidole viwili vinasogeleana na ile, vyote vinashirikiana kusogeleana, vilivyoshika waya vinasogeza kwenye vilivyoshika risasi ili vipate kuchoma vizuri. Na ukishasogeza inakuwa namna hii, inakuwa nyepesi. Kwa ile gani yako ile itashika, utagusisha tu kwenye waya basi na soda waya vyote viyeyuke kwa pamoja. Unaona hapa vyote vinayeyuka kwa pamoja. Kumbuka kuchubua waya kafupi kweli, ili isiwe uchafu kwenye pale unapotaka kuchoma, viwaya visisambae sana, kawe kafupi tu kwa ubora mahali fulani, mahali fulani tu. Hii ni namna ya kushika vizuri risasi na waya mkononi. Kwa hiyo unaona hapa unashikisha ile risasi au dawa maalum. Kwa ikishalishikisha basi ukitaka tena na mahali unataka kuchoma, mfano unataka kuchoma hapa, kwa sababu huku tumeshashikisha kawaya, unachubua kafupi, na hapa unakuja kushikishapo tena, unakuja kushikishapo na penyewe risasi mahali unapashikishapo, manake hapa dawa ipo na kule ipo. Kwa hiyo ukileta ile waya yako uliyokwisha kuiwekea dawa, unaweka tu, unayeyusha. Kazi itakayofuata ni kuyeyusha tu ile dawa ya kwenye waya na ya kwenye nanili, vyote vishike mahali pamoja. Kwa utajikuta unachoma kwa ubora kweli, unachoma kwa ubora mahali fulani, hata waya hazisambai wala hazikai ovyo, kanakaa vizuri kweli, na kila mtu anafurahia uchomaji wako. Tumefundishwa kuwa bize sisi, kwa hiyo kila tunapotulia lazima kichwa kikae kinafanya kazi.